Jeshi la Polisi mkoa wa Kigoma linapenda kutoa taarifa ya mafanikio na misako na operesheni mbalimbali zinazoendelea katika wilaya zote za mkoa wa Kigoma zikiwa na lengo la kuzuia uhalifu na ukamataji wa wahalifu makosa mbalimbali. Operesheni hiyo imefanyika kwa kipindi cha kuanzia tarehe 17 Julai na mpaka tarehe ya jana 29 Agosti mwaka huu. Na katika operesheni hiyo na misako mbalimbali tunayoifanya pamoja na doria, tumefanikiwa kukamata vitu na watuhumiwa mbalimbali kwa makosa kama ifuatavyo. Tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka huu huko eneo la Masanga, polisi tukiwa tunashirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa watano wakiwa na vipande 25 vya meno ya tembo kama mnavyoona hapo, ambavyo vina uzito wa kilo 60.35. Watuhumiwa hao wameshafikishwa mahakamani. Na pamoja na hayo, tarehe 27 Agosti mwaka huu huko kijiji cha Mnanila, askari wetu wakiwa doria kuzuia uhalifu walifanikiwa kuwakamata watuhumiwa watatu wakiwa na vifaa vya kufanyia kupiga ramli chonganishi almaarufu huku wanaita rambaramba. Watuhumiwa hao kama mnavyojua na kama tulivyokwisha toa taarifa huko nyuma kwamba limeibuka kundi la matapeli wanaojifanya ni waganga wa kienyeji, wanatapeli watu kujifanya kwamba wanatoa uchawi, kumbe ni kuwaibia pesa zao. Kwa hiyo tunaendesha doria hizo za kuwasaka hao watu, na kule Mnanila ndio walikamatwa watu watatu. Tulifanikiwa kukamata watuhumiwa 20 ambao walipatikana na pombe ya haramu ya gongo lita 294, ni kama mapipa mawili na kidogo. Na pia kwenye doria hii na misako hii tunayoendelea nayo tumefanikiwa kukamata watu 10 wakiwa na bangi jumla kilo 44, na wao upelelezi ukikamilika tutawafikisha mahakamani. Vile vile tumefanikiwa kuwakamata wahamiaji haramu 40 ambao walikuwa wanaishi maeneo mbalimbali ndani ya mkoa wetu wa Kigoma wakiishi kinyume cha sheria. Sambamba na mafanikio hayo, tumekuwa tunapeleka kesi mahakamani, na napenda tu kuwajulisha kwamba tarehe 27 mwezi wa 7 2023 Mahakama ya Wilaya ya Uvinza imewahukumu washtakiwa wawili vifungo tofauti baada ya kuridhika na ushahidi wa upande wa jamhuri na kuwatia hatiani kwa kosa la unyang'anyi wa kutumia nguvu. Mshtakiwa wa kwanza alikuwa anaitwa Peter Rashid, miaka 19, mkulima na mkazi wa Ilagala, wilaya ya Uvinza. Alihukumiwa kwenda jela miaka 30 na kulipa fidia pesa taslimu shilingi 300,000. Na pia mshtakiwa mwenzake anaitwa Ali Nyimba, miaka 15, huyu ni mdogo, mkulima mkazi wa Ilagala, amehukumiwa kuchapwa viboko 8 na kulipa fidia pesa taslimu shilingi 300,000. Washtakiwa hao walitenda kosa hilo Oktoba 28, 2022 kwa kumnyang'anya fedha taslimu shilingi 300,000 mlalamikaji Lawama Saidi, miaka 25, mkazi wa Ilagala. Na pia Julai 31 mwaka huu Mahakama ya Wilaya ya Kasulu imemhukumu vifungo viwili tofauti mshtakiwa Frederick Juma, miaka 79, mkulima na mkazi wa Kabulanzwili wilayani Kasulu kwenda jela kwa miaka 20 baada ya kuridhika na ushahidi wa upande wa jamhuri na kumtia hatiani kwa makosa mawili ya kupatikana na nyara za serikali. Mshtakiwa alitenda kosa la kwanza Oktoba 7, 2022 baada ya kupatikana na mnyama mmoja aina ya swala mwenye thamani ya shilingi 576,000. Wakati huo mshtakiwa alitenda kosa la pili Novemba 16, 2022 baada ya kupatikana na nyamapori mguu mmoja wa swala ambao amehukumiwa kifungo cha kwenda jela kwa miaka 20 kwa kosa la pili. Agosti 10, 2023 Mahakama ya Wilaya ya Kasulu imemhukumu mshtakiwa Gervas Lameck, miaka 40, mkulima na mkazi wa Kabulanzwili Wilaya ya Kasulu kifungo cha kwenda jela kwa miaka 50 baada ya kuridhika na ushahidi wa upande wa jamhuri na kumtia hatiani kwa kosa la kulima dawa za kulevya aina ya bangi. Mshtakiwa alitenda kosa hilo Februari 26, 2022 akiwa amelima shamba la bangi lenye ukubwa wa nusu heka ikiwa na uzito wa kilo 1821. Jeshi la Polisi mkoa wa Kigoma linaendelea na kuwaomba wananchi kuendelea kushirikiana na Jeshi la Polisi katika kuzuia na kubaini uhalifu na wahalifu. Lengo ni kuimarisha usalama wa raia na mali zao. Nawashukuruni sana.